Mpenzi mtazamaji wa DM News, leo tumetembelea kwenye ofisi za Dokin Organic Farming Limited ambazo zinapatikana jijini Dar es Salaam kwenye maeneo ya Buguruni Sheli hapa, na kubwa zaidi tumekuja kuzungumza na mtaalamu ambaye ni Profesa Dorcas. Huyu ni mtaalamu wa masuala mbalimbali na hasa amebobea kwenye eneo la lishe. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza naye na kilichotusukuma ni mwelekeo sasa wa maonyesho ya Sabasaba. Kama unakumbuka mtazamaji wangu wa DM News, yeye ni mdau mkubwa kwenye maonyesho hayo na atakuwepo sina shaka, na kwa mujibu wa vyanzo vyangu atakuwepo kwenye banda la Mama Anna Mkapa. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza naye kujua namna gani amejipanga, lakini pia kwa msimu huu wa 2024 anakwenda kwa namna gani, anakwenda kwa ndizi kitarasa kwa maana ya unga wa ajabu, lakini pia anakwenda kwa staili gani? Sasa mengi atakwenda kuzungumza yeye mwenyewe, lakini usisahau tu kwamba nayokuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka eneo hili la Buguruni ni afisa masoko, lakini nyuma ya kamera nitakuwa na mpiga picha Prosper Rutayuga.
Kwa jina naitwa Profesa Dorcas Emmanuel, ni mtafiti, mgunduzi na mtaalamu wa vyakula vya asili hususan ndizi kitarasa pamoja na washirika wake. Kama ilivyo ada, msikilizaji wangu, mtazamaji, tunawaletea vitu vipya kila kuitwapo leo. Kazi ya Dokini kubwa kabisa ni kutafiti, na baada ya kutafiti unaleta mrejesho wenye tija kwa jamii. Mwaka huu watarajie kupata bidhaa ambazo ni nzuri, bora, sahihi, alafu zinachakata afya ya mlaji mpaka anasikia raha. Unaweza kusema raha, raha ni herufi nne, lakini zinafanya mwili unakuwa vizuri. Tumekuja na bidhaa nyingi, tumeziboresha zaidi. Mwaka huu tumekuja na ugali unaitwa Furahisha. Unakula ugali unafurahi. Kuna uji wa maajabu tumeuremba zaidi. Ukinywa uji una search, unaangalia mwilini mwako kuna shida gani. Kama kuna changamoto tunakuwa ni fursa kwetu. Kama kuna changa baridi, uji unaondoa. Changa baridi unajua eh? Hususan kwa wanandoa, baridi ikishaingia mwilini mambo yanakuwa yanaguma. We, kuna koto hapo. Kwa hiyo Dokin Organic tumejipanga vizuri sana. Na Dokin Organic tumejipanga vizuri kuhakikisha wageni wote wanapata uji wa maajabu, ugali furahisha. Wale ambao wanachanga baridi ambapo wanashindwa kufika sehemu ambazo ni kilele, wataanza kufika. Hawa wageni nao wana changamoto kubwa sana. Kwa hiyo watakuja kupata chakula bora sahihi kutoka Dokin Organic. Tumejipanga vizuri. Ndio maana maonyesho ya mwaka jana tulikuwa washindi watatu. Halikuwa jambo jepesi kwa sababu yalishiriki makampuni yale majiant. Lakini hebu niambie, jeshi la polisi Tanzania linakuwa namba 1, namba 2 inakuwa Azania Group, namba 3 Dokin Organic. Mwaka huu tumeongeza kasi zaidi kwamba uji utanyweka mpaka vyumbani.
Kupitia maonyesho ya 2024, ni product gani mpya ambayo mnakwenda nayo kwa ajili ya Watanzania?
Unajua Watanzania asili yao makabila mengi sasa hivi yanakula kitu kinachoitwa ugali. Lakini ugali unaolika mara kadhaa unakuwa badala ya kutengeneza afya unaharibu afya. Tumekuja na unga unaitwa Furahisha. Unga huu una mchanganyiko wa maboga, una ndizi, una viazi lishe, una madini stahiki. Unakula ugali unasikia unapata nguvu, unapata energy ya moja kwa moja. Badala ya kula ugali mchana unasinzia, unakula ugali unafurahi. Na kama uko kazini muda unakuwa umechelewa chelewa, unasema uende haraka ili umwahi mama nyumbani. Ugali wenyewe unafanya kusearch. Kwa hiyo tuna bidhaa ambazo zinatija sana. Lakini cha kufurahisha zaidi zaidi zaidi, mwaka huu tuna bidhaa za kutoa zawadi kwa kila mteja atakayenunua bidhaa, kuna zawadi yake. Mbali na zawadi, tutamuimbia wimbo na tutamchezea wimbo. Usipange kukosa. Doki nimejipanga sio kawaida kama walivyozoea. Wasitarajie kukutana na changamoto ambazo kwamba sijui bidhaa ni ile ile ya mwaka jana. Hapana, bidhaa ni mpya, zimeboreshwa.
Umezungumzia maajabu ya unga unaotokana na ndizi kitarasa.
Ndio.
Na umejaribu kuzungumzia yale ambayo yanapatikana.
Ndio.
Labda kwa faida ya watazamaji wetu kupitia DM News, ungeweza kurejea tena angalau kwa wewe kama mtaalamu ukawakumbusha kwamba wakitumia uji Huu wa maajabu ambao unatokana na ndizi kitarasa, faida zake ni zipi hasa?
Ndio. Okay, bidhaa zetu kama nilivyotangulia kusema ni bidhaa zenye utafiti wa kina. Tunalima kilimo hai kuanzia kwenye udongo, mbegu, kuchakata, kufungasha mpaka kumletea mlaji chakula. Kwa hiyo chakula tutakachokupa we mlaji kwa 100% ni chakula hai. Kikiingia mwilini mwako kinaenda kufanya uhai. Seli zinachakaa, watu wanakuwa damu hazipo za kutosha, oksijeni inapungua mwilini, watu wengine wanapata na kitu kinachoitwa afya ya akili kwa sababu ya kula vyakula ambavyo sio sahihi. Dokin Organic Farming, kutokana na takwimu zinazoonyesha za WHO, mpaka ifikapo 2025 ugonjwa utakaokuwa unaongoza duniani ni afya ya akili. Dokin tumetangulia mbali zaidi kuhakikisha tunaanza kuboresha ubongo wa walaji, kuwapa vyakula ambavyo vina madini stahiki, ili huo ugonjwa utakavyokuja kulipuka Watanzania wakute wako safe. Lakini na wale wageni wanaotoka huko nje wakikutana na vyakula vyetu, nataka nikwambie Tanzania tutakuwa tunauza bidhaa nyingi nje kuliko nchi yoyote Afrika. Kwa nini? Tuna ardhi kubwa. 23% ya ardhi Tanzania haijatumika katika asilimia 44. Sasa hiyo 43 nani aitumie? Dokin Organic tunaitumia kwa kuitendea haki. Ndio maana tunatoa mafunzo kwa jamii bure, walime kilimo hai, baadaye tuweze kulifikia soko la dunia. Kama ilivyo ada, Dokin Organic tunatoa ajira kwa vijana, na hapa tuna timu kubwa kabisa imejipanga kwa weledi mkubwa kabisa. Mwaka jana tulikuwa na vijana kila mahali, ukiangalia wakipita uniform zilikuwa zinaita zinapiga indicator. Mwaka huu tumeongeza value zaidi, kwa sababu mwaka jana kama tuliweza kufanya vile na tukapata tuzo ya namba 3, mwaka huu tunataka tupate tuzo namba 1, na inawezekana kwa sababu kupanga ni kuchagua. Ambalo natamani Watanzania walisikie, walielewe ni swala zima la afya kupitia vyakula vyetu vya asili. Magonjwa mengi 98% yanasababishwa kwa kula na kunywa. Kuna magonjwa yanayotisha saizi mengi, lakini nataka nizungumzie sukari, pressure na saratani. Kenda saizi Muhimbili foleni ni kubwa. Kwa nini? Mtu anakula nini, anakunywa nini? Dokin Organic tumekuja na vyakula ambavyo vinatoa suluhisho kabisa. Haijalishi kwamba saratani imefika ile hatua ya 4 ambayo unaambiwa wewe haiwezekani ukapona. Dokin Organic tunashuhuda watu wamepona stage 4, saratani ya koo, saratani ya ubongo, saratani ya utumbo mpana wa chakula. Tuna wagonjwa ambao ni shuhuda wanaoishi, na nataka niwaambie Watanzania wakisikia ugonjwa wasiache kwenda kupima, na baada ya kupima wakishapata majibu waje Dokin Organic tuwape vyakula bora sahihi kwa ajili ya kuboresha afya zao. Tuna ushuhuda unaoishi. Nawaambia waondoe shaka, waondoe hofu. Njoo Sabasaba pia tunakukaribisha, maana kutakuwepo na punguzo la bei, bidhaa zitapungua kwa 24%. Usipange kukosa kuja kukutana na ofa kubwa kabisa, haijawahi tokea tangu tuanze Dokin Organic. Na natamani sasa mtazamaji anasema huyu mtu nitampataje? Kwa mawasiliano ya 0768 88 71 24, 0768 88 71 24. Profesa Mbashara utampata masaa yote, tuko kazini. Kuna dokta aliyobobea lishe, dokta wetu 0764 92 76 98, 0764 92 76 98. Tuko mbashara, kutoa ushauri ni bure, kutoa elimu ya kulima ni bure, kupata uji kikombe hapa Buguruni Sheli kama ilivyo adha yetu unapewa bure, supu ya maajabu, juisi ya maajabu, na unapata ugali fresha na chai changamsha. Tunatisha kwa kweli. I love you so much.
Mtazamaji wangu wa DM News, sina shaka umepata kilicho bora kama anavyosema yeye mwenyewe Profesa Dorcas. Huyu ni mtaalamu mbobezi wa masuala ya lishe. Nimekwambia kwamba tulikuja hapa kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo na hasa kuelekea kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Mdau wetu huyu amekuwa ni miongoni mwa wadau ambao kila msimu hawakosekani kwenye viwanja vile vya maonyesho ya Sabasaba ambao vinafanyika eneo lile la Temeke jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuwepo kwa ajili ya kukupatia yale ambayo yeye anakwenda nayo kwa msimu huu wa 2024. Hakuna shaka yote umeweza kumfuatilia na umeweza kumsikiliza wewe mwenyewe yale ambayo amezungumza. Nikiripoti kutoka katika ofisi hii ya Profesa Dorcas Emmanuel, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii ya Dokin Farming Limited, niite afisa masoko, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na kijana mchapakazi, mng'ao huu ambao unauona kwangu, basi hakuna shaka ni Prosper Rutayuga.